Department, teachers, students, good afternoon, though it is heading to evening.
Tamani sana kufika hii shule, lakini ni wakati huu umemwezesha Jehova, na tunasema asante kwa sababu ni wakati wako, ndio wakati mwafaka zaidi ya Mfalme. Asante Mungu wangu kwa kuwa neno umetutengenezea. Asante Jehova, ni kwa sababu ya wanafunzi wetu. Tunawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo Jehova, tukisema Baba ukapate kuwatengeneza mioyo ili ukapate kupata neno lako na ikapata kudumu ndani yao Jehova. Asante Mungu wangu kwa kuwa utatenda mema. Jehova, tazama tunakuja mbele zako jioni ya leo. Kwa imani Jehova tunaomba ukatushikilie mvua. Jehova, shikilie hii mvua hadi tutakapofika tamati, tutakushukuru tena Mfalme. Hii ibada ni yako Jehova na tunasema ni yako kabisa Jehova. Tunaikabidhi kila kitu mikononi mwako Jehova. Na kama ni mapenzi yako Mfalme Jehova, tunaomba kwamba hii ibada ikapate kufika mwisho bila mvua Jehova. Tunaomba mvua ikakuje baadaye. Mungu Baba, tunaomba hata kwa walimu wa hii shule, tunawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tukisema Baba uwaongoze na mioyo yao, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haya, tuketi kidogo. Wakati huu ningependa kumwalika principal wetu ili akapate kualika wageni wetu na sisi wote rasmi katika hii ibada. Karibu mpaka wakati ule anaongea. Karibu sana.
Okay, our bishop, our guest of honor, the GNC department, teachers, good afternoon, though it is heading to evening. I want to thank God for this opportunity of joining you in our GNC session this term. Nimeokoka. Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Sijui kwa nini watu wanashangaa, lakini mimi kuokoka kwangu niliokoka nikiwa mdogo sana, nikiwa standard 7. Na hiyo kuokoka mapema ilinipa mwelekeo katika maisha. Kumjua Mungu mapema hivyo ilinisaidia sana kuepuka mambo mengine ambayo ingenipotosha nikiwa kijana. Ni vizuri kumjua Mungu kwa sababu yeye ataongoza hatua zako. So huwezi sema kwamba nitakuwa mzee ndio niokoke. Sasa ni wakati wenu, na unajua majira imebadilika. Unajua Mungu pia ako digital. Huwa nakimbia na majira. Siku hizi ukiangalia kwa mitandao yote utapata kwamba neno la Mungu sasa hivi linahubiriwa na vijana. Ni vijana ndio wameshika neno, wanakimbia na neno la Mungu. Wazee hakuna mbio. Wazee, Biblia inasema wazee wataota ndoto. Wazee, kazi ya wazee ni kulota ndoto. Lakini vijana ndio wameshika neno, wanakimbia nalo. Uangalie mitandao yote utashangaa. Kumbe Mungu pia ako digital. Hataki watu wa kujikokota kokota. Kama wewe hapa unajikokota kokota, unatembea hivi hivi hivi, utaachwa nyuma. Watu watakuacha. Haya, kwa darasa ukisinzia sinzia tu watu unajikokota, usomi, huendi mbio na wakati.
Utajikuta uko position 2 this term kwa sababu umejikokota, utajikuta uko namba 50. Utapitwa na watu, watu wako kwa mbio.